Leo tulikuwa na kesi yetu ya maombi ya wananchi watano ambao wanatoka vijiji vya Loliondo, na kesi hii ilikuja kwa ajili ya kusikilizwa na imesikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Gwai, na kimsingi ni kwamba haya ni maombi madogo ambayo unavyotakiwa kufanya kesi za judicial review lazima ufile kuomba kwanza leave ya kufile. Sasa hii ilikuwa ni kuomba leave na tumeweza kuwakilisha maombi yetu hayo kwa mazungumzo pamoja na viapo ambavyo tulifanya kabla na wakati wa kufile kesi. Na kimsingi ni kwamba tumefanya upande wetu sisi kwa maana ya kuwakilisha waleta maombi na tukafanya argument submission kwa Mheshimiwa Jaji, na kesi yetu imesikilizwa tu vizuri. Tuna imani kwamba tumeargue vizuri, lakini kimsingi ni kwamba hii ni utaratibu wa kawaida, na kwa kawaida ukileta maombi haya madogo haya ili kufaili kesi ya msingi unatakiwa uzingatie mambo matatu ambayo kimsingi tumeweza kuzingatia, na mambo hayo ni swala la kama tuko ndani ya muda. Kwa hiyo hao waleta maombi walikuwa ndani ya muda kwa sababu ilikuwa ni kesi ya kuichallenge ile GN namba 421 ya mwaka 2022 ambayo ilitolewa na serikali tarehe 17 mwezi wa 6. Kwa hiyo na sheria inasema iwe imekuwa file ndani ya miezi 6. Kwa maana hiyo ukijaribu kupiga mahesabu kwa sasa tuko tumefile tarehe 14 mwezi wa 9 ambayo ilikuwa ni miezi miwili na siku 28. Kwa hiyo tuna imani kwamba tulikuwa ndani ya muda. Lakini kitu kingine ambayo tulikuwa tuna argue ambao ni cha pili cha kuangalia kwamba kuna argumented, yani tuna argumentable case. Argumentable case kwa maana kwamba kesi ya msingi. Tulivyojaribu kupitia majibu ya wajibu maombi na ya kwetu, hapo kuna kesi ya ambayo tunaona kama ni kesi ya msingi na tunaweza tukafikiri kwamba kesi hiyo ipo na tumeargue mbele ya Mheshimiwa Jaji, na nafikiri tutapata maamuzi ambayo inaweza ikaleta maana. Lakini ingine ni kwamba ya tatu, lazima kuwepo na interest. Je, hao waleta maombi wana interest kwenye kesi ama kwenye eneo hilo? Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwamba waleta maombi hawa ni wenyeji wa ile eneo ambalo GN limetamka, na kimsingi tunaona kwamba wana interest ya moja kwa moja kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kimsingi tuna imani kwamba hayo mambo matatu ambayo tumewasilisha kwenye judicial review ni ya msingi sana kwetu, na jaji amepanga kwa ajili ya kutoa maamuzi tarehe 15 mwezi huu. Kwa hiyo tunategemea kwamba wiki ijayo tutapata maamuzi ambayo yatatufanya kuweza tufungue kesi ya msingi au tunaweza tukaamua njia nyingine.
Kwa maombi ambayo tumeleta mahakamani ni kuomba Mahakama Kuu ya Tanzania ifanye mapitio ya tangazo la waziri lililotangaza pori tengefu la Pololeti kwa pori tengefu. Sasa kwenye maombi yetu ni kwamba tumeomba mahakama kwa kitu kinachoitwa order ya certiorari kutengua uamuzi wa serikali, yaani waziri kutangaza pori lile kuwa pori tengefu. Kwa maana hiyo mahakama ikiridhia kwamba kuna hoja za msingi baadaye, lakini kwenye kesi ya msingi baada hii hapa kuruhusiwa baada ya mahakama kuruhusu hii kesi kuendelea. Maana yake kama mahakama itaridhika kwamba serikali haijafuata taratibu kutangaza lile pori, itafuta lile tangazo la serikali la namba 421, na maana yake ni kwamba wananchi wataendelea kubaki kwenye maeneo yao. Ya pili ni kwamba tumeomba mahakama iweke katazo, yani prohibition, kwamba kile kitendo cha serikali kupeleka vyombo mbalimbali, operation nyingi zinaendelea kule, lakini pia kwenda kuweka beacons na kuendelea kuzuia wananchi. Kumbuke kwamba kule pia ni maeneo ya watu, lakini pia kuna operation mbalimbali za serikali zinaendelea na wananchi hawaruhusiwi sasa hivi kupeleka mifugo yao na kufanya shughuli mbalimbali kama kupata maji kwenye maeneo yale.
Maana kama tukifanikiwa baadaye, baada ya mahakama kuturuhusu, ni kwamba mahakama itakuja itaweka zuio, yaani hii inaitwa prohibition. Maana yake ni kwamba wananchi wale wataendelea kuishi pale kwa amani na hakutakuwa na shida. Kwa hiyo kwa leo tu kwa ufupi ni kwamba ni kama vile ni kugonga mlango, ni kuomba leave mahakama ituruhusu kama tuna hoja ya msingi. Maana yake ni kwamba tunaruhusiwa kwenda kwenye kesi ya msingi ambayo itakuwa ni mbele ya majaji watatu kusikiliza hiyo uamuzi huo.